Nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama si kila mmoja anaiona, na ndio maana tukanukuu ile mashairi kwa lau shetani ama Ibilisi angeiona katika uso wa Nabii Adam angesujudu, na lau Namrudhi angeiona katika uso wa Sayyidina Ibrahim vile vile angemwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini jamal Allahi jalla fala yura illa bitakhsisin min Allahi samad, si yeyote anaiona nuru, yule anayehusishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika inaya yake. Na ndio maana hata wanafiki walikuwa wanakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawaioni nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hawamuoni kabisa. Watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun, utaona wanakutazama lakini hawakuoni, wameelekea wako mbele upande wako, lakini wewe hawakuoni. Kwa hivyo hawakupata sharaf ya wao kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakupata sharaf na wao kuonekana na Mtume, kwa sababu kule kuona na kuonekana kuna siri ya kimaajabu. Hata ukizungumziwa nusra, Mtume akisema itafika wakati watu wataulizana, hal fikum man raa rasulallah, je, yupo kati yenu aliyemuona Mtume? Hal fikum man raa rasulallah. Itafika wakati mwingine kuna aliyemuona Mtume, itakwenda kwa silsila namna hiyo, kutokana na siri ya kuona. Na ndio maana hata maulama wa hadithi wakizungumzia kwa nini sahaba wakawa ni thiqat, kwa nini masahaba wote hadithi zao zinakubalika, sababu wanasema nadhara ilaihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nadratan awrathathum aladala, Mtume aliwatazama tu kwa jicho moja la huruma la inaya, wakawa wote ni udul na ni thiqat. Kwa hivyo ile wakati hata hawa hawakuiona, kwa sababu watu wako sampuli mbili katika kumuona Mtume. Kuna wale ambao kwamba wameona khususia, wameuona utume, wamemuona Muhammadur Rasulullah, na kuna watu walikuwa wakimtizama kama Muhammad yatimu Abi Talib. Ukimwona nani? Yatima tu Abu Talib, babake alifariki akazaliwa akalelewa na ami yake Abu Talib, hana chochote cha ziada. Faqalu ma li hadha ar-rasul yakulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq, hana cha ziada, si ana chakula tu kama sisi, anatembea katika masoko. Kwa hivyo hakuna chochote cha ziada. Wale waliomtizama Mtume kwa jicho hilo, yatimu Abi Talib, hawakuona nuru ya hususia, akiwemo mmoja ni ami yake Abu Lahab.